Bilioni 3 haijagusa mpira mpaka saizi. Kuna maisha kweli hapa. Kadada inaendelea tena. Umiliki kwa mpira kwa upande wa Les Aigles du Congo. Mashariki mwa uwanja wa Trade sasa Shindani anakwenda na mpira Shindani Gabriel katikati dimba. Kwake tena kwa Aiton anadhibitiwa. Abdul Nasiri weka mpira kwa nzuri sana kwa Gabriel. Inawekwa Tabari Somali anakamata mlinda mlango. Aliou Sidibe alipiga pasi nzuri. Albert Kangwanda. Mali wako nao sasa. Iragire Klaus anapoteza ule mpira. Mudathiri yake basi anafanywa madhambi na mwamuzi anasema nimeiona, anapigwa follow kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Wanafanya mabadiliko Les Aigles du Congo, anaingia Moizi Furaha. Moizi Furaha. Moizi Furaha anaingia na kitambaa kile cha unahodha amekabidhiwa Zemanga Soze. Amekwenda nje Kikwama Glodi. Amekwenda nje Kikwama Glodi, ameingia Moiz Furaha. Sasa je, atakwenda kuwapa furaha Les Aigles du Congo au la? Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe anaangalia cheza na nane kata bila kwa nzuri sana kwake tena kwa Shadrack Isaka Boka Mayday Mayday. Wanazunguka na mpira na Young Africans. Ibrahim Bacca anaukata mpira kwa uzuri sana kwa anapoteza. Mwamuzi anasema cheza mpira, Talasi anakwenda na mpira. Jonathan Kapela Ikanga Lombo anabamba tena na mpira kwa uzuri sana kwa haya. Bodi inatembea tena kwa Zemanga Soze. Anabamba tena mpira kutoka nje na Duke Abuya. Na mwamuzi anasema urusha mpira kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Anakwenda kurusha mpira Zemanga, lakini anamwachia Aiton Mboka. Anacheza laka kwake Zemanga Soze. Aiton Mboko tena anacheza mpira nyuma kabisa kumtafuta Iragire Klaus, anamwachia mlinda mlango wake Aliou Sidibe, anaisogeza mali Mboko kwake tena kwa Iragi, anaingiza cross moja refu sana kumtafuta Jonathan Kapela Ikanga Lombo, anakwenda Ikanga Lombo, anakwenda Ikanga Lombo, anakwenda na mpira Ikanga Lombo, anatoa vipasi, nafasi kwao sasa Les Aigles. Kazi nzuri sana ya tena kwa Jonathan Kapela Ikanga Lombo. Ikanga Lombo na mpira, anawacha mpira unakwenda nje, lakini mwamuzi anasema hivyo. Hata hivyo ilikuwa ni offside. Anaambiwa Jonathan Kapela Ikanga Lombo ulikuwa ni katika eneo la kuotea, anaambiwa ucheze mpira. Dakika ni 64, mechi ya kimataifa kirafiki. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba kituo kinachofuata baada ya hapa, mwamuzi anasema nini? Haya, yuko chini, mwamuzi anasema nini? Inapigwa tena kwa Waya! Waya! Les Aigles du Congo! Yule yule Talasi Tony! Yule yule Talasi Tony, dakika ya 65. Toba ya Rabi! Talasi Tony anampa uchungu Shigi Diarra. Alifanya makosa Mudathiri Yahya, basi watu wakaupola ule mpira, ikapigwa vipas. Talasi Tony once again na anayakata maweni, anashushia na chupa ya maji mangoma miti. Hawaamini wananchi kama macho nakiona, wanaona mausausa. Bao la pili kwa Les Aigles du Congo, anaitwa Talasi Tony yule yule. Haya, kasheshe hii alifanya mistake ile Mudathiri, watu wakaupola mpira wakaiweka mwamba kati ya kamba. Nafasi nyingine tena kwa Kapela, Kapela Kangaromba na Kapela Kangaromba na Kapela Kangaromba na kwenda na mpira. Nafasi Kangaromba na kwenda na mpira, wenzake walikuwa wanaiomba. Wananchi msipokuwa makini mtakula nyingi. Na wakumbusha. Ila tambarizo mara kuna tena kwa Zako. Haya, Ture anakwenda na mpira, Ture anadhibitiwa, anapewa supu ile, anacheza madhambi. Mwamuzi anasema Sheki Ture umecheza madhambi. Anapigwa foul moja kwa moja kwenda katika lango la wananchi Young Africans. Hamchekani. Wenyewe wanasema huu msiba ni wa wote. Wanasema huu msiba ni wa wote. Kandanda inaendelea tena.
Mashariki mwa uwanja wananchi mpira kwa uzuri sana wananchi Young Africans wanadhibiti wote, mwamuzi anasema twende. Haya.